Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumeamua kumtembelea Ringo Macintosh bana. Ikumbukwe tu Ringo kuna siku ambazo alikuwa akionekana kwenye moja ya ibada ya nabii, au naweza nikasema Jodevi, nabii mkuu Jodevi alionekana naye ni mmoja kati ya watu ambao wameenda kuabudu kule.
Nabii mkuu Dr. Jode.
Je, ni kipi ambacho kimempeleka? Amepata mkono na yeye wa Bwana kufikia hatua mpaka amevutwa kufika kwenye ibada ya Jodevi. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Ringo ni mpenzi wa mziki bwana. Tulishawahi kuzungumza naye mara moja au mara mbili, tukaona naye ana nyimbo ambazo anazikubali, anamkubali Harmonize. Kuna EP na album imetoka juzi hapa, tutazungumza naye ili aseme ni kipi ambacho aliwahi kukisikiliza kwenye hizo EP na album mbili ambazo zimetoka juzi juzi hapa. Ringo, mambo vipi?
Na mimi namshukuru Mungu, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa?
Ya, niko poa kabisa na ndio maana umeona kabisa hata muonekano wangu, mienendo yangu sasa hivi ni mienendo ya kubadilika kabisa.
Ni maneno ya kubadilika.
Kwa sasa hivi nimebadilika kabisa.
Okay, na kilichomfanya Ringo abadilike ni nini?
Ni wokovu. Ni wokovu. Kwa hiyo sasa hivi nimeokoka.
Kwa rasmi sasa hivi Ringo Macintosh ameokoka.
Ya, kuna wakati inabidi tubadilike. Tubadilike kwa sababu kama kuloga tushaloga sana. Tumepasua nazi, utakuta wake zetu wanapika maharage na mafuta, lakini nazi tunaenda kuwapa waganga. Umeshaelewa, baada sisi tupige kwetu maharage na tui. Lakini
Kwa hamna hizo mambo mnaenda kupeleka nazi kwa waganga.
kuna kipindi pia hata Christmas moja mimi ilinipita hivi hivi, sikula kuku nimepeleka kwa mganga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeviangalia, nimejitafakari mimi mwenyewe. Nikaona unajua binadamu anaenda anakuwa anabadilika. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimebadilika.
Okay.
Unaona hata wasanii wengi wanabadilika. Mwingine anaamua sasa kama Muislamu anaamua sasa kurudi kumcha Mungu kweli kweli. Na mimi kama Mkristo nimeamua kumcha Mungu kweli kweli sasa.
Sawa. Ringo, natamani kufahamu ili umezungumzia hapo masuala ya ushirikina, si kumpelekea kuku sijui kwa mganga. Ulishawahi kwenda kuroga?
Kwa mganga?
Yes.
Kwa mganga mimi nishaenda, nisikatae, nimeenda kama mara tatu hivi.
Na sababu iliyompeleka Ringo kwa mganga ni nini?
Ni story hizi zetu za vijana tukikutana. Bwana, ukitaka nyota yako ipande zaidi, umeona ukitaka kuwa juu basi nenda kapige vitu fulani. Mwingine anakuambia mimi nishaenda ndio maana unaniona niko juu, umeelewa sijui Sasa baadaye unasikiliza, lakini baadaye na wewe mwenyewe unachochola.
Okay.
Unaenda na wewe kama kawaida.
Naenda kimya kimya.
Kimya kimya.
Usemi.
Yaani wasanii wengi, asikudanganye mtu, wengi wamepitia kwenye hiyo hali. Au aiza wapo mpaka leo au wengine, yaani tuseme wengine wapo au kama hawapo wengine basi walikuwepo lakini ndo wametoka, wameamua kubadilika, lakini hamna mtu asopitia.
Hakuna sopitia.
Wengi wanajificha, wengi washavunja nazi na wanaendelea kuvunja nazi.
Washavunja. Okay, sawa. Na baada ya kuvunja nazi, kile ambacho ulienda kukiomba au kukitamani kukipata kule ambapo ulienda, ulifanikisha au ndo ilikuwa mshike mshike?
Naam. Sometime unaona mambo ni yale yale tu kiukweli. Ndio maana mpaka nafikia hatua nasema nabadilika, basi nimeona kuna utofauti kidogo. Kuna utofauti.
Kwa Mungu kunalipa zaidi.
Yani Mungu tumwache Mungu aitwe Mungu, kwa sababu sometime hata huyo mganga mwenyewe anamuomba Mungu.
Kwa ni bora kurudi kwa Mungu direct kuliko kurudi kwa kupitia mtu fulani.
Ndio maana hata kama unakumbuka mwili ulionikutana nao sasa hivi tofauti na kipindi kile.
Na sasa na ile BMW?
Kiukweli kabisa mimi unajua sometime Watanzania wanatakiwa uwaenjoy.
Okay.
Umeelewa? Sometime Watanzania wanawaenjoy ndo zile zile katika situation kutafuta kuweka watu katika tension. Lakini sasa hivi lile BM Solar kwangu, niongee tu ukweli.
Uongee ukweli.
Niongee ukweli, BM Solar kwangu, wasije tena wakashindwa kunisaidia.
Oho. Kwa hiyo Ringo, ile BMW haikuwa ya kwako.
Haikuwa kwangu. Unajua sometime kuna vitu natakiwa Watanzania nao waeleweshe, wajue kabisa sometime kuna watu wanafanya kiki.
Okay.
Usimwone mtu anakuwa chawa huko, sometimes si anafanya hiki, anafanya hiki, sometimes ni mambo ya uongo. Kwa hiyo na mimi nilijaribu kuwa enjoy, kuona kwa inawezekana mtu kufanya hivi.
Inawezekana. Na Ringo inawezekana kumiliki BMW.
Inawezekana kwa sababu ya Mungu mengi. Kama sasa hivi nimerudi kwa Mungu na nimeona tangia nabii anitamkie, naona kidogo kuna fursa zinaanza kufunguka. Kwa hiyo na imani kabisa wakati wowote Mungu ataleta kitu kikubwa. Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema wasanii wengi wanaamua kwenda kwa nabii mkuu kutokana na ile misaada au pesa ambazo wanapewa. Kiupande wako Ringo, kipi ambacho kilikupeleka kwa nabii mkuu?
Mimi kiukweli kabisa nizungumze ukweli kabisa, mimi nilikuwa na shida ya macho.
Mimi na shida ya macho, kwenye macho yangu kulikuwa kuna vinyama vimeota na nadhani kwa mbali kidogo naviona ndo kama vinaishia ishia hivi. Nimejaribu kuhangaika kama hospitali tatu. Kuna hospitali iko Mbezi nimefika pale, lakini alikadhalika pia nimeenda kuna hospitali inaitwa CCBRT nimeenda, na pia nimeenda kuna hospitali Dodoma ya macho pia nimeenda. Mimi ni mpenzi sana kufuatilia mambo ya YouTube. Yaani mimi nashinda sana kwenye YouTube, naangalia usiku pale napolala lazima nipitie. Unaona? Kwa hiyo hapo ndo ilikuwa mwanzo kwenye YouTube kumuona nabii mkuu. Nikamuona kupitia YouTube. Kuna kipindi alikuwa anagawa misaada kwa magereza, lakini pia kuna dada mmoja nadhani alitoka Dubai pia alikuja pale kwa nabii mkuu. Tangia siku hiyo ndo nikaanza kumfuatilia sasa. Kwa hiyo nikakaa nikatafakari, nikaona kwa nini nisiende, kwa sababu ibada zake naona zimenigusa kwenye moyo wangu. Kwa hiyo nikafunga safari nikatoka hapa mpaka Arusha kwa ajili ya kwenda kufanya nabii kunitamkia kitu, na kweli amenitamkia, umenelewa. Mpaka sasa hivi naona maendeleo sio mabaya, kwa sababu zamani hata kama kipindi cha nyuma wakati mmenioji mlizani macho yangu mlikuwa mnayaona yana wekundu hivi, lakini sasa hivi naona nashukuru Mungu yanasafishika, yana rangi nyeupe inakuja kama unaona, lakini pia vile vinyama nikijiangalia kwenye kioo vinapungua taratibu. Kwa hiyo sisi siwezi kumwacha nabii mkuu. Nadhani nikienda tena Arusha nataka ikiwezekana pale pale kwenye madhabahu aniweke mkono kabisa.
Sawa, waambie wale ambao wanasema wasanii wanaenda kwa nabii mkuu kutokana na ule msaada ambao wanapatiwa.
Kwanza wasanii wangapi walioenda? Wachache kutokana
Ulienda wewe, alienda nani Mkali, Harmorapa naye pia alienda, ya Mr Pimbi nilimuona.
na Harmorapa, kuna Mr. Pimbi.
Ilikuwa ni mnakula pale kama sikosei, niliona wasanii wengi, Dude nilimuona
Ya, pale ilikuwa kwenye mjengo wenyewe wa nabii mkuu anaita Yolanda City.
nyumbani kwake. Okay.
Yaani ukiingia mule unaweza ukasema uko Paris.
Unaweza ukapotea.
Ayayayaya, pale unaweza ukasema uko Paris. Kuna wakati mkali wenu aliniuliza, tulikaa pamoja, akaniambia Ringo, tunaondoka na ndege ya saa ngapi? Nikamwambia wewe kwa nabii hapa, so Ufaransa. Kwa hiyo pale ndo kwenye mjengo wake.
Sawa sawa.
Ile ilikuwa ni zifa wa watu walitoka sehemu tofauti kwenda kwa nabii mkuu, na kiukweli tulikula, tulisherekea, tulifurahi kwa kweli. Alitufundisha mambo mengi nabii mkuu, kwa sababu anafundisha mambo mengi kabisa hata ya kimaisha. Watu wengi walifurahia, lakini pia aligawa misaada kwa watu wengi. Hata sisi pia tulibarikiwa, tulichukua pale milioni moja moja. Kiukweli abarikiwe sana.
Abarikiwe.
Maisha sasa hivi magumu, nani atatokea wewe kukupa milioni 1? Mimi na mjomba wangu katikati hapa nilivyochapwa na maisha, nilimuomba tu kama 70,000 hivi, kani block mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka leo kani block.
Lingo na kusikika kote na kuonekana kote kwa nabii mkuu bado kakublock tu.
Yani nasemaje? Yani kipindi cha katikati njaa ilivyonipiga. Ndio bwana.
Kakublock.
Nilimuomba mjomba wangu hela, bwana nisaidie 70,000. Mjomba akaniblock, ndio ujue hali ngumu. Sasa hivi hata ukiangalia Dar es Salaam kunguru waoni, maisha magumu. Lakini nabii mkuu kwa upendo wake ametugaia sisi milioni moja moja. Kwa nini usiseme huyu ni nabii kweli wa Mungu? Mimi kwangu ni nabii wa kweli kabisa. Hakuna nabii anayefanya hivi Tanzania sasa hivi. Ukweli kabisa. Yaani hiyo tayari kabisa, yani tayari kabisa ni moja kwa moja inamwaminisha mtu yoyote kwa huyu ni nabii wa Mungu. Kwa sababu hata Yesu alikuwa anatoa misaada.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Lingo bana, kuna vitu vingi sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuanze na mziki.
Yeah.
Lingo, wewe ni mdau wa mziki na unasikiliza mziki.
Yeah.
Ni mziki wa msanii gani ambao unapenda kusikiliza sana?
Mimi msanii yoyote anayefanya vizuri napenda kumsikiliza. Lakini mimi napenda sana nyimbo za taratibu taratibu hivi. Kwa mara nyingi sometime napenda kumsikiliza Alikiba, Barnaba, napenda kuwasikiliza, na mtu yote anayeimba taratibu taratibu napenda sana kumfuatilia.
Kuna album ambayo imetoka juzi na EP. Kuna album ya Harmonize kama sikosei na EP ya Mbosso.
Yeah.
EP ya Mbosso ina contain jumla nyimbo 6 kama sikosei. Lakini pia kuna album ya kaka yetu Harmonize, yes, ina ngoma 14.
Harmonize kama 14 hivi nyimbo.
Ni album gani ambayo ni EP au album ambayo imebamba zaidi?
Kiukweli mimi bado sijakaa chini sasa kufuatilia nani amefanya vile, sijasikiliza albamu zao.
Hujasikiliza zote
Lakini tu nasikia tetesi za mtaani huku kama bwana Harmonize sasa hivi naona kidogo kama hajafanya vizuri hivi. Watu wanazungumza, lakini so mimi maneno ya watu kwenye albamu yake kwa yani kama watu wanasema bado sasa hivi bwana kachemka na nini.
kwenye hii album?
Lakini huku kwa Mbosso anasifia.
Okay.
Lakini sasa wanasema wewe mwenyewe ndo unatakiwa ujionee. Kwa nataka nisikilize nyimbo zao, ikiwezekana nijipatie hizo hizo album na nini niweze kuzisikiliza.
Okay.
Nijue ya kweli ya ukweli iko wapi.
Sawa. Kupitia hizo hizo comment ambazo mashabiki wanatoa, naweza nikasema Wewe unaona ni kweli kwamba Harmonize kwa sasa hivi ameyumba kwenye mziki ama inakuwaje?
Yeah. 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 Inawezekana, yani inawezekana Harmonize kuyumba kwa sababu hata Nabii Mkuli kama mlimsikia alimwambia Harmonize aweze kwenda kanisani Ungurumo ya Upako, aje kule kwa sababu amesema kuna kitu amekiona kwake sio kizuri.
Okay.
Ehe, kwa hiyo huyu bwana kweli nabii alivyosema mpaka leo ninavyoona dalili zake, naona huyu bwana mkubwa kweli kama anayumba hivi.
Ama
Naona kama kweli anayumba kwa sababu hapa katikati niliona kwenye mitandao kama tayari amewafukuza na wale vijana, sio amewafukuza, si mkataba umeisha.
amesitisha mkataba nao.
Sasa kwa nini inakuwa vile?
Amesitisha mkataba nao kwa mujibu wa ile barua ambayo alitoa inasema amesitisha kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa kampuni. Kwa ndio maana wakaamua kusitisha.
Lakini ilivyosemekana walidai kwa wale watoto kama mfano wataondoka wao, wakivunja mkataba wao watalipa bilioni 1, kitu kama hicho eh.
Watalipia, yes, bilioni 1, yes, that's what I hear.
Lakini kama anasema Harmonize atavunja mkataba, ina maana wale vijana watalipa
Watalipwa, nilivyosikia hata mimi mwenyewe, yes, nilivyosikia.
bilioni 10, si ndio hivyo eh? Sasa inavyosemekana wale watoto wamehitaji hiyo hela, ninavyosikia anatakiwa tu bwana mkubwa yeye asaini tu pale kwenye karatasi, mambo yakae sawa, lakini nasikia mpaka sasa hivi bado.
Bado
Sasa mimi sijaelewa bwana mkubwa, huenda kweli kama alivyosema bwana nani nabii mkuu, Harmonize anatakiwa aende kule.
kwamba mambo yashaanza kuwa magumu.
Mimi nahisi kama kuna shida hivi, nahisi kama kuna shida hivi.
Na nilivyosikia kwa sasa hivi kwa tetesi ambazo zipo kwamba Anjella naye, maana kuna kasauti kanaenea kwenye mitandao ya kijamii.
Nimesikia jana, nimesikia kwenye mtandao si Mange Kimambi.
Unahisi Anjella naye pia ana uwezo wa kutolewa pale, maana Anjella alimchukua akiwa anataka kumtibia na nini?
Sasa hatujajua kama kuna tatizo kama alivyosema nabii, huenda bwana mkubwa akawa na tatizo kweli. Sasa kama hawa wameondoka, ya huyu Anjella naye hayupo, inakuwaje? Tujiulize mimi na wewe, inakuwaje hapa katikati?
Inakuwaje?
Yani inakuwaje? Na hivyo albamu watu wanasema sijui imedunda kama hivyo. Sasa inakuwaje? Aende tu mheshimiwa yule.
Okay, mi kuna comment moja ambayo niliona kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwenye album ya kitu kikubwa ukitoa ile kusifia samani, ukitoa kusifia ile mwili wa mkewe, lakini pia kuwazungumzia wasanii mwenzie, hakuna kitu alichofanya.
Yeah.
Kwa mujibu wa hiyo comment ambayo nimeisikia.
Alafu naona sasa hivi Harmonize naye anajisahau, anabeba sana chuma kuliko kuimba.
Anabeba?
Chuma kuliko kuimba.
Na watu wakaanza kuzungumza kuhusiana eti oh, comment zikawa
Kwa hiyo mwili unakuwa, yani kwa kusema hivyo ina maana mwili unakuwa mkubwa kuliko album.
kwa album ni ndogo.
Yani sisemi vibaya.
Subiri kwanza Ringo.
Naam.
Ringo, wewe ni mdau wa mziki.
Naam.
Kuna kipindi ulikuwa una ukaribu fulani hivi na Harmonize kama nakumbuka vizuri. Sasa inakuwaje useme hivyo ndugu yako yule Ringo?
Mimi sina tabu, sina tabu. Yaani mimi sinazungumzia, nazungumzia kwa maoni Yaani ina maana mpaka nabii mkuu amesema aende.
Unazungumza tu ukweli.
Unaelewa? Kwa sababu unajua nabii mkuu ni nabii wa Mungu. Anaona mbali, anaangalia ndani ya moyo wa mtu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo moja kwa moja yeye ameona kuna kitu.
Okay.
Umeshanielewa eh? Na kweli tangia alivyosema tunaona kuna utofauti kwa upande wa Harmonize. Sio yule tunayemfahamu sisi kiukweli kabisa. Umeelewa? Huo kweli upo. Kwa hiyo kama ana tatizo aende. Umeshanielewa sijui eh? Kwa hiyo ndio maana nasema sasa hivi anajisahau, unakuta anashindwa kubuni vitu, kwa hiyo anakuwa anashinda jimu muda mrefu kuliko kubuni vitu.
Na wale wanasema mwanamke ndo sababu. Wanasema oh, Kajala ndo sababu ya watu sijui kutoka, wanaosema sasa. Wewe unaionaje? Kuna ukweli bwana dada yetu Kajala anaweza kawa na roho hiyo?
Hiyo sio sababu, kwa sababu watu wangapi wanawake bwana? Watu wengi wana wanawake na wanafanya vizuri katika tasnia hii.
Kabisa.
Tatizo kuna shida ambayo anayo, mimi nahisi kuna sehemu tu atakuwa kakosea.
Kwa Harmonize mwenyewe.
Kama kuna Mwijaku anaongeaga sana maneno mengi, nadhani hata juzi nilikuwa namfuatilia ameongea mambo mengi sana kwa Harmonize. Na yule ndo alikuwa rafiki yake wa karibu. Kwa hiyo basi lazima kama mpaka Mwijaku kaondoka, sio Chibaba kaondoka, kuna shida.
Sio sababu ya mwanamke ambaye kamvisha pete juzi juzi.
No. Yaani mimi kisheria namuomba kama ndugu yake ananitizama sasa hivi, namuomba alivyomwambia nabii mkuu aende Harmonize, kwa sababu tunaona alichotabiri nabii mkuu ndicho kinachokuja kutokea.
Okay.
Tayari kuna shida.
Jamani, msimseme wifi yetu, wifi yetu ni mzuri na hana hiyo shida. Si ndio Ringo?
Kwa sababu Harmonize anakuwa mwili mkuu, mwili unakuwa mkubwa kuliko album. Sasa hii ni shida.
Kwa sababu ya kushinda jimu.
Yaani mwili tu mimi nakazania hapo kwenye mwili unakuwa mkubwa kuliko album.
Yote hii inasababishwa na kushinda sana jimu, kufanya mazoezi ama
Mimi sijajua, lakini mwili unakuwa mkubwa kuliko album. Ni shida hii.
Ringo.
Aende tu kwa nabii mkuu kwa kweli. Yaani Harmonize ana shida.
Ringo.
Kwa kutuambia sasa hivi.
Kwa sababu haiwezekani, mfano kama anavyosema, nimemsikia juzi Baba Levo na ni kweli kabisa. Haiwezekani Harmonize ile atoe yani albamu, yeye alikuwa anashindana na Mondi. Lakini safari hii inafikia hatua anatoa albamu yake na Mbosso anatoa EP yake. Wakati sisi tulikuwa tunajua kabisa yani ukubwa wa Harmonize ni sawa ukubwa na Alikiba, ukubwa na Diamond. Si ndio hivyo, sio wa mashabiki tunajua hivi. Lakini leo hii kwa nini kijana anatoa EP yake na yeye anatoa siku hiyo hiyo? Alafu kama hivyo ya kijana anavyosemekana mtaani hivi, nasema ya kijana Mbosso inafanya vizuri. Wewe huoni shida hiyo?
Kwa hiyo kwa mashabiki wanavyoona ni kwamba Harmonize alikuwa anashindana na Diamond na Alikiba.
Na Diamond.
Lakini kwa level alokuwa nao haiwezekani akatoa album yake pamoja.
Albamu pamoja na EP ya Mbosso.
Hapo sasa itakuwa anajishindanisha na ila mashabiki mlikuwa mnajua hivyo
Anajishindanisha na Mbosso. Yani tunajua hivyo. Wengi, yani wengi mashabiki kuwauliza kwa najua level ya Harmonize ndo level hiyo ya kina Diamond ya kina, lakini sasa amedhihirisha yeye mwenyewe kama mimi sio level tena ya Diamond.
kwamba ameshuka
Yani ameshuka Ndio maana nikasema hivyo.
kwa mujibu wa mawazo yenu.
Na mwili umekuwa mkubwa kuliko album.
Okay.
Yeah.
Na mwili
Na mwili umekuwa mkubwa kuliko album. Si ndio hivyo ilivyotokea? Ndio maana nasema harudi kweli alivyotabiriwa, harudi, kuna utofauti utaonekana. Yaani mimi naamini atanyanyuka Harmonize akienda kwa nabii mkuu.
unaamini, na mimi naanza kuweka imani hapo.
Yaani tuna yani hivyo. Kwa sababu kama akasema kweli nabii wa Mungu kasema kabisa hivi, na ndio tunayoona. Mimi sikufichi, leo tu nimetoka kuongea na watu. Naambia jamani, walikuwa wanamzungumzia, nasema je, yeye kweli anashuka, nikawakumbusha. Nikamwambia jamani, niliwaambiaga Harmonize anatakiwa aende sehemu fulani. Mnaona kweli? Unajua vitu taratibu vinatokea. Mimi nimekaa nimesikiliza kuhusu hao watoto haya na migogoro wale wakina nani sio wanaitwa Kili na Chidi wana mgogoro.
Kili na Chidi. Okay.
Umetoka kwa nani? Wametoka kwa Mwijaku sasa hivi wana mgogoro tena nahisi. Haya sasa hivi kama hivyo albamu hiyo imetoka, nasikia hata uongozi wake wanavodai sijui si ni kweli au vipi. Nimemsikia tu nani Mwijaku anadai hata ile albamu alitakiwa asitoe, hata walibishana na uongozi wake lakini akatoa kwa kuforce.
Du.
Nilivyosikia kwa Mwijaku.
Ulivyosikia. Na mimi nitasema nimesikia kwa sababu kutoka kwako, kwa sababu umesema hivi.
Ndio hivyo. Kwa hiyo hapo kuna shida.
Kuna shida kwa mujibu wa maoni yako.
Harmonize unajua ni mwanamuziki mzuri. Anajua kutunga na ana mashairi mazuri, anajua. Yaani hamna mtu asomheshimu mwanamuziki kama kumheshimu Harmonize kama ni msanii mzuri na anajua kutunga. Lakini kwa nini akwame?
Kwa nini?
Kwa nini akwame? Kuna shida hapa katikati.
Kwa amekwama.
Yaani ndio nasema hiyo ni shida.
Okay, sawa.
Ni shida.
Du.
Album hujua hata haijatangazwa eh?
Alisema kwenye hilo namtetea, alisema hatofanya promotion, hatofanya media tour, hatofanya chochote, yani yeye alichokuwa anakitaka anataka ile album ijiuze yenyewe.
Atangaza. Ngoja nikwambie, kuna makampuni makubwa, sitaki kuyataja majina.
Okay.
Kuna makampuni makubwa duniani. Watu wameyazoea, kila siku yapo na kila mtu anajua kampuni fulani. Lakini haiwezi kutoa bidhaa bila kufanya promotion.
Haiwezi kutoa bidhaa?
Bila kufanya promotion. Yaani promotion ni lazima, promo ni lazima. Yaani ni lazima hata uwe nani. Umeshaelewa? Ni lazima.
Inabidi nikae vizuri kwanza.
Ni lazima. Wewe angalia tu makampuni yote ya bidhaa. Basi angekuwa hivyo angekuwa hayafanyi promo kwenye vitu vyao. Umeelewa? Lakini kila siku yanatoa promo. Wewe mwenyewe unajua. Kuna matajiri wakubwa na makampuni makubwa hapa, lakini lazima wakitaka kutoa kitu lazima kiwe kina promotion.
Lazima.
Sasa kwa nini unatoa kitu kimya kimya?
Kuna shida kwa mujibu wa mawazo yako.
Kuna shida hapo. Kuna shida.
Sawa, na mimi nakuunga mkono, kuna shida kwa mujibu wa mawazo yako.